Hebu jaribu kuwaza, unafanya kazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, unapata mshahara 700,000, 800,000, 1,000,000. Hauwezi kutajirika kwa kuajiriwa. Nisikilize vizuri, mimi sijawahi kuajiriwa na mtu yoyote duniani. Akikwambia aliniwahi kuniajiri mimi ni muongo. Matajiri wote wanaingiza pesa huku wamelala. Usipokuwa unaingiza pesa huku unalala, basi utafanya kazi mpaka ulale. Kuna mtu hapa, tuko hapa kanisani, hela zinaingia, yuko hapa na Bolt zake, taksi zake za Bolt 10 amewapa watu wasiokuja kanisani, wenyewe wanaendelea sasa hivi. Kila mwisho wa wiki anapewa, kila taksi anapewa 450,000, 250,000. Tukiwa tunasema sisi haleluya, yeye maokoto yanaingia. Mwisho wa mwezi hiyo pop, kwenye hizo mwisho wa wiki, sio mwisho wa mwezi. Mwisho wa wiki inapofika Jumamosi, pop, 250,000. Ana taksi 10. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi ana 2,500,000. Kila mwisho wa wiki, kila Jumamosi ana 2,500,000 mfukoni, na kanisani yupo. Kanisani anakimbia tu haleluya, haleluya. Alafu nawe unang'ang'ana kwamba Bwana, nataka nikasome digrii ya pili nipandishwe. Unajua kwa mtu asiyefanya biashara njia za kupanda ziko tatu tu. Kwa mtu asiyefanya biashara njia za kupata hela ziko tatu tu. Ya kwanza, unasoma. Soma kabisa, unapata ajira. Kwanza kusoma. Wewe bado una digrii. Nikiwaambia walio na digrii hapa wasimame, wamechoka. Halafu kengine hakana digrii. Kengine hakana digrii, kenyewe tu kanakaa Kariakoo kule kanauza mitandio. Kikaambia una shilingi ngapi hapa? 750,000. Kuna kabinti kaja nilikuwa naongea nako juzi, nikamwambia una shilingi ngapi mwanangu? Sema leo nimefikisha 750,000. Hakana digrii. Mwenye digrii anataka apate 750,000 mwisho wa mwezi. Kwa sababu ametengenezwa, msukule, ametengenezwa kusubiria siku 30 apate. You are manufactured to wait for 30 days to have 1 million shillings. Na kabisa unaona mfanyakazi akiongezewa, alikuwa anapata milioni moja, milioni moja na laki moja, anasema tumepandishwa mshahara. Wakati kuna mwingine ana Bolt hapa tulipo, iko pale nazunguka, hey, watu wanaita huku anamwabudu Bwana, anainama, hey, Bwana umebarikiwa, huku laki inaingia. Tukimaliza ibada sasa hivi anamwambia wale watu kila mtu aingize kwenye akaunti 250,000. Usipoingiza you are fired. Kesho anaingia mwenzako na anasema haleluya. Utasa maana yake kwamba unafanya jambo na halikupatii faida. Using'ang'anie mambo ambayo hupati faida eti ufie pale. Waza hivi, kwa namna hivi nilivyofanya maisha haya mpaka lini? Una madeni kila duka, una kiwanja, una nyumba, una gari, una bodaboda, una chochote. Uko kama wewe na wewe na digrii yako. Hata kuwepo aliyetasa. Yaani maana yake kwamba mtazaa, mkinitumikia Mungu nitawapa akili ya kuzaa, akili ya kuzaa biashara, kuzaa nyumba. Maisha ni kwamba uwe na progress. Life is designed to be progressive. Maisha yametengenezwa na Mungu kuwa progressive. Kwamba umetoka chuo, una kazi, unapata kahela kidogo, unapanga chumba kimoja. Chumba kimoja kile, chumba kimoja kile, umepata kakazi, unakwenda kufundisha, unarudi pale. Baada ya kufundisha, jambo linatokea, badala ya chumba kimoja unakuwa na vyumba viwili na kasebre. Unamshukuru Mungu, angalau wakija wageni, yale maisha ya chumba kimoja mimi nimeshayaishi. Chumba kiko hapa, kitanda kiko hapa, kuna kajiko kako hapa, kuna madumu ya maji yako hapa, kuna kajiko kako hapa, kuna viti viko hapa. Yaani mwenyewe ukiwa unapita unapita hivi. Yaani ukiwakaribisha watu lazima uhakikishe kitanda kiko sawa.
Kitanda, kwa sababu kitanda ni sehemu ya sebule. Wakija wengine, wakizidi wengine, kaeni tu hapo kitandani, kaeni tu. Unaona watu wananiiza mamiguu yao na soksi zao zinanuka. Chumba kimoja kile. Kwa hiyo Mungu amemuumba mtu kuwa progressive. Sema progressive. Progressive maana yake ni kwamba kama mtu anavyokuwa na mwaka mmoja, ana miaka miwili, ana miaka mitatu, anaanza darasa la kwanza, darasa la saba, progressive. Ulikuwa na chumba kimoja, baadaye vyumba viwili, namshukuru Mungu kabisa. Unakwenda kwenda baadaye, namshukuru Mungu ameniinua, nina nyumba nzima. Napanga nyumba nzima. Sasa hivi niko na nyumba nzima. Namshukuru Mungu sasa tuko na nyumba nzima ina fensi. Na kwenye fensi kuna geti la umeme. Tukifika pale tunabonyeza tu nafunguka. Hatusukumi tena kama alivyokuwa anasukuma. Inaenda. Namshukuru Mungu nimenunua na kiwanja. Namshukuru Mungu nimeanza kujenga. Namshukuru Mungu nimeezeka. Namshukuru Mungu sasa nimeamua kwamba miaka inapita mwaka wa 10 huo tuseme. Sisemi kwamba itakuja siku moja. Mwaka wa 10 namshukuru Mungu nyumba niliyokuwa najenga nimemaliza. Nimeamua niipangishe, halafu mimi nikae kwenye nyumba ya kupanga ya bei ya chini. Yule yule aliyekuwa anakaa kwenye nyumba nzima ameanza kuamka sasa. Nipange chumba kimoja na sebule, alafu nyumba yangu yenye vyumba vinne niipangishe nipate milioni 1. Anaanza akili ya kutafuta pesa sasa. Anaacha tena ule ujana wa kukaa kwenye jumba kubwa. Jumba kubwa lina ghorofa 4, alafu anabaki peke yake siku moja. Halimsaidii chochote. Unaona hata kulikaa huwezi tena kulikaa. Unajuza ile jumba nilijenga nimechanganyikiwa au nilikuwa na nini? Baadaye unaligeuza linakuwa hospitali. Si kama unanielewa? Kwa hiyo unaona ameanza sasa hivi chumba kimoja na nusu kinatosha. Anajenga na ya pili, anajenga na ya tatu na ya nne. Baadaye hapa ana miaka 20 sasa anafanya kazi. Ananunua na kigari. Ananunua gari nzuri, lakini baadaye na kigari kidogo anaoa na mke sasa. Anataka kuchumbia sasa. Binti, nataka uwe mke wangu. Nina uwezo wa kukutunza. Nina uwezo wa kukulisha. Nina uwezo wa kukuvisha. Nina uwezo wa kukutawala. Nina uwezo wa kukuongoza. Utakula, utakula mpaka utasaza nyumbani mwangu. Darling, nataka kukuoa. Leo mtu yeye hana kitu, anataka naye aoe. Utamlisha nini hiyo binti? Anakuomba, naomba unisaidie mahali, nimeambiwa milioni 1 imepungua 300,000, naomba uniongezee. Nikuongezee mahali ambayo ndio jambo mama kwenye maisha. Mke huyu utamwendeshaje? Na ndio maana kuna mabinti kabla hajaolewa ana hali nzuri. Unajipambaniaga wewe mwenyewe, unajua Kariakoo, winga wa Kariakoo, unajua unavokaaga kona zako, ukileta kutokea mbali kona unapata kitu. Na ni maisha mazuri tu kabisa ya kuhaso, ya kupambana, ya kujisimamia. Leo umeolewa, huyo mume anasema sitaki ukazurule Kariakoo, sitaki. Unamwambia baby, nimekubali, sitaenda Kariakoo. Viatu sasa, nauli ya kanisani sasa, nywele sasa na zenyewe huwa zinasukwa. Usinione ulinipenda nilikuwa na nywele ile, ilikuwa kuna gharama za nywele hizo bi. Mafuta haya ninajipaka, kuna gharama, kuna perfume baby pale, alafu na kopo unazoziona hizi huwa zinaungwa zinachomelewa. Sasa mwanaume, gharama hizo za nini bwana? Maisha yawe rahisi. Kwani Mungu ametuitia hayo? Tunza mkeo, acha kusema Mungu ametuitia hayo. Tunza mkeo, tunza mkeo. Utukufu wa mwanamke ni utukufu wa mwanaume ni muonekano wa mkewe. Mimi hata kama nimevaa masempere masempere, yani sina kitu, lakini mke wako amevaa vizuri, anaendesha gari nzuri, ana maisha mazuri, nywele. Hebu jaribu kuwaza, unafanya kazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 unapata mshahara 700,000, 800,000, milioni 1. Hauwezi kutajirika kwa kuajiriwa. Nisikilize vizuri. Mimi sijawahi kuajiriwa na mtu yoyote duniani. Akikwambia aliniwahi kuniajiri mimi ni muongo. Matajiri wote wanaingiza pesa huku wamelala. Usipokuwa unaingiza pesa huku unalala, basi utafanya kazi mpaka ulale. Kuna mtu hapa, tuko hapa kanisani, Hela zinaingia. Yuko hapa na Bolt zake. Taksi zake za Bolt 10 amewapa watu wasiokuja kanisani. Wenyewe wanaendelea sasa hivi. Kila mwisho wa wiki anapewa, kila taksi anapewa 450,000, 250,000. Tukiwa tunasema sisi haleluya, yeye maokoto yanaingia. Mwisho wa mwezi huo pop, kwenye hizo mwisho wa wiki, sio mwisho wa mwezi. Mwisho wa wiki inapofika Jumamosi, pop, 250,000. Ana taksi 10. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi ana 2,500,000. Kila mwisho wa wiki, kila Jumamosi ana 2,500,000 mfukoni, na kanisani yupo. Kanisani anakimbia tu haleluya, haleluya. Alafu nawe unang'ang'ana kwamba Bwana, nataka nikasome digrii ya pili nipandishwe. Unajua kwa mtu asiyefanya biashara njia za kupanda ziko tatu tu. Kwa mtu asiyefanya biashara njia za kupata hela ziko tatu tu. Ya kwanza, unasoma. Soma kabisa, unapata ajira. Kwanza kusoma. Wewe bado una digrii. Nikiwaambia walio na digrii hapa wasimame, wamechoka. Halafu kengine hakana digrii. Kengine hakana digrii, kenyewe tu kanakaa Kariakoo kule kanauza mitandio. Kikaambiwa na shilingi ngapi hapa? 750,000. Kuna kabinti kaja nilikuwa naongea nako juzi, nikamwambia una shilingi ngapi mwanangu? Sema leo nimefikisha 750,000. Hakana digrii. Mwenye digrii anataka apate 750,000 mwisho wa mwezi. Kwa sababu ametengenezwa, msukule, ametengenezwa kusubiria siku 30 apate. You are manufactured to wait for 30 days to have 1 million shillings. Na kabisa unaona mfanyakazi akiongezewa, alikuwa anapata milioni moja, milioni moja na laki moja, anasema tumepandishwa mshahara. Wakati kuna mwingine ana Bolt hapa tulipo, iko pale nazunguka, hey, watu wanaita huku anamwabudu Bwana, anainama, hey, Bwana umebarikiwa, huku inaingia. Tukimaliza ibada sasa hivi anamwambia wale watu kila mtu aingize kwenye akaunti 250,000. Usipoingiza you are fired. Kesho anaingia mwenzako na anasema haleluya. Utasa maana yake kwamba unafanya jambo na halikupatii faida. Using'ang'anie mambo ambayo hupati faida eti ufie pale. Waza hivi, kwa namna hivi nilivyofanya maisha haya mpaka lini? Una madeni kila duka, una kiwanja, una nyumba, una gari, una bodaboda, una chochote. Uko kama wewe na wewe na digrii yako. Hata kuwepo aliyetasa. Yaani maana yake kwamba mtazaa, mkinitumikia Mungu nitawapa akili ya kuzaa, akili ya kuzaa biashara, kuzaa nyumba. Maisha ni kwamba uwe na progress. Life is designed to be progressive. Maisha yametengenezwa na Mungu kuwa progressive. Kwamba umetoka chuo, una kazi, unapata kahela kidogo, unapanga chumba kimoja. Chumba kimoja kile, chumba kimoja kile, umepata kakazi, unakwenda kufundisha, unarudi pale. Baada ya kufundisha, jambo linatokea, badala ya chumba kimoja unakuwa na vyumba viwili na kasebre. Unamshukuru Mungu, angalau wakija wageni, yale maisha ya chumba kimoja mimi nimeshayaishi. Chumba kiko hapa, kitanda kiko hapa, kuna kajiko kako hapa, kuna madumu ya maji yako hapa, kuna kajiko kako hapa, kuna viti viko hapa. Yaani mwenyewe ukiwa unapita unapita hivi. Yaani ukiwakaribisha watu lazima uhakikishe kitanda kiko sawa. Kitanda, kwa sababu kitanda ni sehemu ya sebule. Wakija wengine, wakizidi wengine, kaeni tu hapo kitandani, kaeni tu. Unaona watu wananiiza mamiguu yao na soksi zao zinanuka. Chumba kimoja kile. Kwa hiyo Mungu amemuumba mtu kuwa progressive. Sema progressive. Progressive maana yake ni kwamba kama mtu anavyokuwa na mwaka mmoja, ana miaka miwili, ana miaka mitatu, anaanza darasa la kwanza, darasa la saba, progressive. Ulikuwa na chumba kimoja, baadaye vyumba viwili, namshukuru Mungu kabisa. Unakwenda kwenda baadaye, namshukuru Mungu ameniinua, nina nyumba nzima. Napanga nyumba nzima. Sasa hivi niko na nyumba nzima. Namshukuru Mungu sasa tuko na nyumba nzima ina fensi. Na kwenye fensi kuna geti la umeme. Tukifika pale tunabonyeza tu, Inafunguka, hatusukumi tena kama alivyokuwa anasukuma, inaenda. Namshukuru Mungu nimenunua na kiwanja. Namshukuru Mungu nimeanza kujenga. Namshukuru Mungu nimeezeka. Namshukuru Mungu sasa nimeamua kwamba miaka inapita, mwaka wa 10 huo tuseme. Sisemi kwamba itakuja siku moja. Mwaka wa 10 namshukuru Mungu nyumba niliyokuwa najenga nimemaliza. Nimeamua niipangishe, halafu mimi nikae kwenye nyumba ya kupanga ya bei ya chini. Yule yule aliyekuwa anakaa kwenye nyumba nzima ameanza kuamka sasa. Nipange chumba kimoja na seble, alafu nyumba yangu yenye vyumba vinne niipangishe nipate milioni 1. Anaanza akili ya kutafuta pesa sasa. Anaacha tena ule ujana wa kukaa kwenye jumba kubwa. Jumba kubwa lina ghorofa 4, alafu anabaki peke yake siku moja. Halimsaidii chochote. Unaona hata kulikaa huwezi tena kulikaa. Unajua ile jumba nilijenga nimechanganyikiwa au nilikuwa na nini? Baadaye unaligeuza linakuwa hospitali. Si kama unanielewa? Kwa hiyo unaona ameanza sasa hivi chumba kimoja na nusu kinatosha. Anajenga na ya pili, anajenga na ya tatu na ya nne. Baadaye hapa ana miaka 20 sasa anafanya kazi. Ananunua na kigari. Ananunua gari nzuri, lakini baadaye na kigari kidogo anaoa na mke sasa. Anataka kuchumbia sasa. Binti, nataka uwe mke wangu. Nina uwezo wa kukutunza. Nina uwezo wa kukulisha. Nina uwezo wa kukuvisha. Nina uwezo wa kukutawala. Nina uwezo wa kukuongoza. Utakula mpaka utasaza nyumbani mwangu. Darling, nataka kukuoa. Leo mtu yeye hana kitu, anataka naye aoe. Utamlisha nini hiyo binti? Anakuomba, naomba unisaidie mahali, nimeambiwa milioni 1 imepungua 300,000, naomba uniongezee. Nikuongezee mahali ambayo ndio jambo mama kwenye maisha. Mke huyo utamwendeshaje? Na ndio maana kuna mabinti kabla hajaolewa ana hali nzuri. Unajipambaniaga wewe mwenyewe, unajua Kariakoo, winga wa Kariakoo, unajua unavokaaga kona zako, ukileta kutokea mbali kona unapata kitu. Na ni maisha mazuri tu kabisa ya kuhaso, ya kupambana, ya kujisimamia. Leo umeolewa, huyo mume anasema sitaki ukazurule Kariakoo, sitaki. Unamwambia baby, nimekubali, sitaenda Kariakoo. Viatu sasa, nauli ya kanisani sasa, nywele sasa na zenyewe huwa zinasukwa. Usinione ulinipenda nilikuwa na nywele ile, ilikuwa kuna gharama za nywele hizo bi. Mafuta haya ninajipaka, kuna gharama, kuna perfume baby pale, alafu na kope unazoziona hizi huwa zinaungwa zinachomelewa. Sasa mwanaume, gharama hizo za nini bwana? Maisha yawe rahisi. Kwani Mungu ametuitia hayo? Tunza mkeo, acha kusema Mungu ametuitia hayo. Tunza mkeo, tunza mkeo. Utukufu wa mwanamke ni utukufu wa mwanaume ni muonekano wa mkewe. Mimi hata kama nimevaa masempere masempere, yani sina kitu, lakini mke wako amevaa.